Ambalo ukiambia Wakenya tunafanya hiki na hiki na hiki. Leo hii wewe sio naibu wa rais, ukawa impeached. Utupe picha kamili, nini kilifanyika?
Asante sana ndugu yangu kutoka Sulwe FM. Ni kweli tulizunguka Kenya na Rais William Ruto tukitafuta kura na tukaahidi mambo mingi sana, ile ya bottom up economic transformation agenda, pesa mfukoni na mambo mingi kama haya. Na tulipofika pale kwa serikali mwaka ya kwanza, nikakuwa mimi na matumaini ya kwamba tulikuta kama uchumi haiko sawa, na nikakuwa na matumaini ya kwamba tukiendelea mbele uchumi ukirudi kwa ile barabara tunataka, yale yote tuliambia Wakenya tutafanya. Lakini tulipofika kwa serikali, bosi yangu nikaona kama ameanza kubadilisha ile mwendo tulikubaliana, hasa hii mambo ya kuweka watu pesa kwa mfukoni, na ikakuwa ni pale ameweka kikundi ya economic advisors, watu wachache wanakutana pale kila Jumatatu, na wakaanza kulete mabadiliko ya mambo ya kutoza watu kodi kwa njia kali sana. Na mimi nikaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu tulikuwa tumeahidi Wakenya ya kwamba tutawatia pesa mfukoni. Sasa zile mabadiliko ililetwa ya kutoza watu kodi, ikakuwa ni zile pesa kidogo wananchi wa Kenya walikuwa nazo tumeanza kutoa, na Wakenya wakaanza kulalamika. Na mimi kwa sababu ni mtu ya kusikiza ground, na mimi nachukuanga nafasi kuongea na Wakenya kwa sababu Wakenya ndio matajiri wetu, ndio walituajiri kazi, na unajua lazima kila mtu asikize tajiri yake. Mimi nikaanza kumwambia rais, nikizunguka Kenya, nikiongea na marafiki, nikiongea na watu ya kawaida, hatuendi vile tuliahidi watu, na watu wameanza kulalamika. Ni mzuri tujaribu kurekebisha. Kama ni maneno ya affordable housing, rais akatuambia ni mradi mzuri sana ya kupatia vijana ajira, ni mradi mzuri sana ya kupatia watu makazi. Na sisi hata mimi nikaunga mkono kwa sababu mimi ni Mkristo na nilimwamini rais sana. Na kwa mwaka mmoja nikaona ni kweli vile anasema, lakini kupita hapo mbele, siku tumesema tuweke housing levy, tukaingia kwa payslip, tukachukua pesa ya wananchi. Shamba ni ya serikali, nyumba inajengwa na usiwa mtu binafsi. Wengi sana wenye kutoa hii pesa wako na maloni ingine wanajenga nyumba zao. Wengine hawahitaji hiyo nyumba, angetaka kupanga nyumba yake. Wakenya wakakuwa wanalalamika sana. Tukaingia mambo ya finance bill ya kuongeza kodi kwa Wakenya, na Wakenya wakaanza kupiga nduru kila pahali. Tukakuja tukaingilia hii maneno ya masomo ya university. Tulipoingia pale tulikuta hii program ya HELB ambayo ilikuwa inaendelea vizuri, hata kama ilikuwa na matatizo kidogo. Rais akasema tubadilishe. Mimi mwenyewe nikaenda nikamwambia, nimesikiza wazazi, nimesikiza watoto wa university wanalalamika, wanasema hii program mpya tunalete haifai, inawaumiza na hawaoni kama iko sawa. Rais akasema hapana, kama tumeamua kitu kama serikali lazima tuendelee. So ndio ilifika pale kukakuwa na shida mingi sana, kwa sababu mimi nasikiza Wakenya na nikienda pale kwa baraza la mawaziri peke yangu ndio ningeweza kuzungumza, kwa sababu wale wengine wote ni wafanyikazi wa rais, na wakiwa wafanyikazi ya rais hakuna mtu yote anaweza zungumza pale. Na rais anakuwa mkali sana, akiamua kitu ameamua na hataki kuelezwa. Ikakuwa ni mimi nimekuwa kama ni mtu sasa ya upinzani ndani ya serikali, kwa sababu mimi peke yangu ndio naongea, mpaka ikaanza kuonekana kama ninatatiza shughuli za serikali. Lakini ilikuwa mimi nimekuwa pale nikiwa voice ya wananchi, kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa. Mimi na rais tulichaguliwa pamoja. Kwa hivyo mimi lazima ningesema yale wananchi wanasema. Tukafika pale pia tukakuwa na mambo mingi sana tulikuwa tumekubaliana kuhusu maeneo hii na ile. Na ndio ulisikia juzi rais akiwa huko Western ananiingilia sana kusema ati mimi ni ile mtu ya shares. Hiyo ilikuwa tu ni njia Ya kujaribu kuniharibia uhusiano yangu na watu ya magharibi. Mambo hiyo ya shares tulikuwa tumekubaliana na yeye tukiunda serikali na tukasikizana, sisi watu ya Mlima Kenya tukipata serikali tutakupatia kura hizi, tukampatia 3.5 million votes, tutapata hii na hii na hii na hii. Hiyo nilikuwa nafuatilia na hiyo inamkasirisha. Nikisema tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii barabara zitajengwa, tufanye. Tulikubaliana hii, tufanye. Hata pale kwenu kulikuwa maagano, na niko na hiyo agreement hapa, ikifika wakati nitamsomea vile watu ya Western tulikuwa tumekubaliana. Na ndio naona hiyo maneno ya shares inamkera, hataki iongelewe kwa sababu hajatimiza ile maneno ambaye ilikubalikana. So ndio ikafika pahali akaamua ya kwamba hawezi fanya kazi na mimi kwa sababu ninauliza maswali mingi, ninaongea kwa niaba ya raia, na akanikashifu sana kusema mimi ni deputy president lakini naongea kama raia. Sasa mimi nikamwambia, unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa na mimi lazima nisikize wananchi wanasema nini. Na wananchi kila pahali Kenya wanalalamika, biashara zimeharibika, maduka zimefungwa, hakuna mtu ako na pesa, hospitali hakuna madawa. Hii maneno ya SHIF na SHA haifanyi kazi, maneno ya ufisadi imeingia nchini, maneno ya Adani na ingine. Sasa rais, mimi nikikosa kukuambia nani atakwambia? Na wewe hutembei kwa watu sana, mimi ndio niko kule, na hata wewe ukitembea hutapata nafasi wananchi kukufikia. Na hayo maneno ikakuwa inamkera sana, ya kwamba mimi ninamwambia kila siku tusikize wananchi, tufuate ile wananchi wanasema, tusiwahangaishe wananchi, tupate nafasi ya kuwa watu ya kusikiza watu. Sasa ukiangalia Kenya iko kelele kila pahali, na ndio naona sasa, nimeona hata wajumbe wale wanaunga rais mkono wameanza kubadilisha vile walikuwa wanaongea, wanaanza kusema hii SHIF na SHA haifanyi kazi. Na mimi nilikuwa nimewaambia kitambo, lakini ground imekuwa moto. Sasa wakienda kila pahali wanapigwa kelele kwa sababu ile wanasema na vile iko ground ni tofauti. So ikafika pahali sasa ikakuwa rais ameona pia hawezi fanya kazi na mimi, na mimi nauliza maswali mingi, mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua, lakini hiyo haina haja sasa. Ile kitu ya maana sasa ni kuangalia mbele, kwa sababu hatuwezi lalamika ile ambayo ilifanyika. Maji ikimwagika hayazoeleki, na sisi hatuna na haja na hiyo sasa. Yetu sasa ni kuangalia mbele.
Mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais, tukiwa tu pale pale 10 million, 500 million, hiyo pesa ilikuwa mingi sana. Si hiyo ni kuharibu uchumi ama ilikuwaje?
Hii ni kuharibu uchumi kwa sababu hii ni mali ya umma, na hiyo ndio shida tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya. Pesa ambaye ingesaidia wananchi kununua madawa, pesa ambaye ingesaidia kwa hii maneno ya capitation, pesa ambaye ingesaidia kuunganishia watu stima, imechukuliwa. Kazi yake ni siasa. Ni siasa tupu inaendelea. Hata ukiona saa hii siasa imeanza, mikutano hapa Karen inaendelea, kila mtu 10,000.
So tuseme sasa hivi wabunge wa bunge la sasa hivi wengi wanafanya biashara, hawawakilishi wananchi, ni biashara tu bunge.
Sasa nikuulize ndugu yangu, ukisikiza ground vile inaongea, nyinyi ni watu mnapata nafasi ya kupata feedback, na vile hii wabunge wanaongea ni tofauti. Wao wabunge wanafikiria tumbo zao, wanafuata ile rais anasema, wanashughulikia tumbo zao na wamewachana na mambo ya wananchi. Lakini naona uchaguzi ikianza kukaribia, nimesikiza weekend hii, nimeona hawa ya kwetu ya mlima wameanza kupindua lugha kidogo pole pole. Oh, kama iko shida tutasikiza, tutarekebisha. Wale walikuwa wanajipiga kifua, hii SHA ni mzuri, hii SHIF ndio yenyewe, hakuna mambo ingine ni hiyo, sisi tutafuata. Sasa wameanza kupindua lugha. Na unajua hii wabunge pia ni watu ya kuchekesha wananchi sana, kwa sababu siku finance bill ilikuwa 2024, rais aliposema ni mzuri, wote walikuwa wanasema ni mzuri. Siku rais amesema kumekuwa na shida ya Gen Z, amesema tuachane na hii finance bill, wanampigia makofi, wanasema ni kweli, tumekubali. Mambo ya Adani, hawa wabunge walikuwa wanatetea, anasema ni kitu ya maana sana. Sema hii Adani ni mzuri, itatengeneza airport yetu, itatengeneza mambo ya Ketraco. Hii maneno ya Adani hakuna ufisadi, ni nyeupe kama pamba, hii ni kitu mzuri. Siku rais amesukumwa na Amerika, kwa sababu sikupenda kwake, Amerika alitoa taarifa nasema hii Adani hapana sawa sawa. Sasa rais amepiga kona, ameenda pale bunge. Amesema hii Adani tuachane naye. Wale wabunge wale wakaamuka wanasema Igwe, wanaambia rais Igwe kwa sababu ati amefanya mzuri kuondoa Adani.
So ni biashara wanafanya bungeni.
Ni watu ambaye mafikira yao saa hii wamebebwa na rais.
Ni biashara
Wao wanafikiria mambo ya tumbo zao, wanafikiria mambo yale ambayo itawasaidia wenyewe, lakini wamesahau ya kwamba hao ni watu ya kuchaguliwa, wamesahau kutetea Wakenya, wamesahau kusimama na ukweli, wamekataa kusikiza ground vile wananchi wanasema, lakini chuma chao kiko motoni.
wabunge. Kabla mwenzangu Lydia aulize swali, pengine maswali mbili, Mheshimiwa Riggy G. One, inasemekana kwamba wewe ulifika mahali ukaona kwamba wewe pia na rais mko sawa, yeye nusu, wewe nusu, ya kwamba yeye rais na wewe mlichangia hii serikali, kwa hivyo mnakawana katikati. So akaona ya kwamba sasa mimi ndio rais, wewe ni naibu yangu, inakuaje tufanane kila kitu. La pili, swala la pili wanasema ya kwamba after impeachment hautawahi kugombea kiti chochote katika nchi ya Kenya, ama itakuwaje? Kwa hivyo kijibu hiyo mbili, mwenzangu Lydia ataongeza maswali.
Mimi hakuna siku nimesema mimi na rais tuko sawa, kwa sababu yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nilikuwa msaidizi wake, lakini hiyo haikunitoa haki ya kuongea, kwa sababu pia mimi ni Mkenya na katiba yetu inakubalia kila mtu kusema ukweli. Shida ilikuwa kila mtu anaambia rais ndio, ni ile inaitwa praise and worship choir. Mimi nikataa kuingia katika hiyo choir. Mimi nikakuwa ninamwambia ukweli vile raia wanasema. Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanye mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee wa Kenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ugali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio tuweze kuwapata uongozi bora.
Mheshimiwa Riggy G, kwa hivyo wakati huu, wakati tunangojea kesi yako isikizwe kwenye koti, Mheshimiwa Riggy G ni nani? Official opposition ama we sasa ni kingmaker tu wakati tunangojea kesi yako ya koti?
Mimi ni raia ya kawaida. Mimi niliambiwa na rais nirudi Wamunyoro, niko Wamunyoro. Na hii Wamunyoro pahali walinituma nikaenda nikatii. Sasa naona kila mtu anazungumzia hiyo Wamunyoro. Mimi ni mwananchi wa kawaida, mimi ni Mkenya, lakini pia ni kiongozi na niko na wafuasi wengi sana ambaye wananiamini, wananitegemea, na ninaendelea kutafuta mbinu na njia vile hii Kenya itakaa mzuri, na nitachangia kiasi fulani. Nitachangia kiasi fulani kupanga hii Kenya na kutafuta uongozi bora, na ndio nimeanza kushikana na viongozi wengine katika Jamhuri ya Kenya tukiwa na mikakati ya kukubaliana vile Kenya itakaa. Na si ati mimi ni kiongozi ya upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa wewe ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni mambo hatuwezi kubali. Na hiyo maneno nilipinga nikiwa naibu wa rais. Ukikumbuka tarehe 26 nilienda Mombasa nikatoa taarifa nikiwa naibu wa rais. Nikasema hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni makosa na sikubaliani naye na inatakana ikomeshwe. Na niliongea nikiwa deputy president, si ati tunaongea saa hii. Hiyo maneno nilianza zamani, na ningetaka kuchukua nafasi hii niambie rais, Ni makosa sana wewe kama rais uko na mikakati ya kutafuta amani katika DRC Congo, na kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua. Sasa hiyo inakuwa wewe uongee ukweli, itakuwaje kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane. Hiyo maneno si ya ukweli, na hiyo maneno tutaendelea kupinga kwa sababu ni makosa. Hao watoto wetu hakuna makosa wamefanya. Hao tu ni kusema, wanasema Kenya haiendi vizuri, uchumi umezoroteka, na wanauliza maswali na ni haki yao kwa sababu iko katika katiba ya Kenya. Kwa hivyo ni makosa kubwa sana serikali ambayo imechaguliwa kuteka watoto nyara na kuwaua. Na ndio umeona huyu waziri wetu Justin Muturi, mtoto yake alitekwa nyara, mimi nikiwa naibu wa rais, na akazungushwa na hao wakuu ya security wakimdanganya mpaka akaenda akamconfront rais kumuuliza kwa nini mtoto yangu ametekwa nyara, na ni rais alipiga simu, huyo mtoto akawachiliwa. Kwa hivyo rais akitaka hii utekaji nyara iishe, itaisha, kwa sababu yeye ni simu moja tu alipiga, kwa sababu anajua ni nani alipigia, which means he knows ni nani anafanya hii kuteka nyara. Kwa hivyo niseme sisi tutaendelea kutetea haki ya Wakenya, tutaendelea kusimama na Wakenya kwa sababu ni muhimu kuwe na viongozi ambaye ni shupavu, ambaye hawana uoga ya kutetea Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, mambo haya ambayo unayazungumza sasa hivi, labda Mkenya anaweza jiuliza, mbona wakati ulikuwa kwa serikali hukuzungumza mambo kama haya? Unangojea ukishatolewa ndio unaanza kuongea. Je, utaaminika vipi na Wakenya?
Hapana, nimekuambia tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka uliopita, nikiwa naibu wa rais katika nyumba yangu Mombasa, nilikashifu utekaji nyara na uuaji ya watoto nikiwa naibu wa rais.
Alafu kuongezea
Siongei saa hii, nilianza kuongea mapema mambo ya finance bill nikiwa naibu wa rais. Niliambia wabunge wasikize ground, kwa sababu ground inakataa. Mimi hakuna kitu naongea hata moja, sikuwa naongea mengi, nilikuwa namwambia rais tukiwa na sisi wawili, lakini ikafika pahali nikaanza kuzungumza hadharani. Kwa hivyo mimi niko na record, nilizungumza nikiwa kwa ofisi, na ndio nikapata shida sana na rais, akaamua kunitoa kwa sababu nilikuwa naongea nikiwa ndani ya serikali, kwa sababu kuna mambo ilikuwa inafanyika mimi siwezi kubali.
pengine
Ikawaje Mheshimiwa Riggy G wakati wa protest za Gen Z, wakati ulikuwa Mombasa, ikawaje ukaongea baada ya rais kuongea?
Si ile rais aliongea ilikuwa tofauti na vile iko sasa.
sasa kumaanisha hamkuwa mnaelewana na rais, yeye anasema hii, wewe unasema hii, so kaamua niende njia yangu.
Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Alikuwa tuelewani, alikuwa tuelewani kwa sababu mimi nilikuwa nimemwambia hiyo maneno ya kuteka watoto nyara, maneno ya kuua watu, mimi sipendi na sikubaliani naye, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi mambo ya kumwaga damu sikubaliani naye, na nilikuwa nimemwambia rais. So siku ametoa taarifa kusema hii watoto ni criminals, wanataka kupindua serikali, hiyo maneno ilikuwa ni ya uongo. So mimi nikaita press conference baada ya rais kuzungumza, nikasema hapana, hawa ni watoto wetu, lazima tuwasikize. Na iko shida Kenya kwa sababu rais hajui ukweli, kwa sababu kama angekuwa anajua ukweli hatungefika pahali tuko. Kwa hivyo mimi niko on record ya kwamba sizungumzi baada ya kutoka kwa serikali, nilizungumza nikiwa ndani ya serikali kukataa hayo maneno ambaye ni kinyume na matakwa ya Wakenya.
Mpenzi msikilizaji, kumbuka matangazo hayo inapata moja kwa moja kupitia stesheni zinazovuma katika eneo la magharibi mwa Kenya, Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na vile vile mitandao yetu ya kijamii. Tunazungumza na Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais. Tuingie Mulembe Nation. Wewe mwenyewe umesema hapa hivi kwamba Mulembe Nation sisi tuko namba 2 katika taifa hili la Kenya. Labda katika harakati zenu za kuunda miungano ya kisiasa, ajenda yenu na Mulembe Nation ipi? Kwa sababu eneo la Mlima Kenya umekuwa rais karibu mara 3, Rift Valley mara 2. Je, wakati umefika Mulembe Nation kuchukua uongozi wa taifa?
Inawezekana Mulembe Nation inaweza kupata nafasi ya kuchukua ufalme wa Kenya, lakini itategemea vile Mulembe itajipanga, kwa sababu hii urais wa Kenya huwezi chukua tu namna hivyo. Lazima Mulembe Nation mkubaliane, muungane, muongee sauti moja, kwa sababu hapo mbeleni mnapiganga kura karibu mara tatu.
Kura yenu haisaidii Mulembe Nation kwa sababu mnagawagawa. Wengine wanapatia RailaOdinga, wengine wanapatia Musalia, wengine wanapeana huko. Inakuwa haina maana. Nyinyi muko katika kura karibu milioni 5, namba 2 ndani ya Kenya. Lakini ukiangalia vile serikali imepangwa, hamuko hata namba 5. Ile mpangilio ya serikali haifuatani na wingi wenu na kura zenu. Na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi, wabunge wenu wakadanganywa wakanipiga. Ongea hii mambo ya shares. Mimi nilikuwa natetea watu yangu kwa sababu kuna yale tulikuwa tumesikizana na rais ameanza kuruka. Lakini mimi nilikuwa nakuwa mkali sana. Ndio nikapata mawaziri karibu 8, ma PS karibu 15. Wetangula na Musalia waliandika mkataba na rais na iko hapa ya kwamba mtapata 30% ya serikali. Hamjapata. Siku ilikuwa
30% ilikuwa nini, Mheshimiwa Riggy G? Pengine utueleze 30% ilikuwa nini haswa kwa watu wa Western.
hiyo mkataba. Hiyo mkataba iko hapa. Na hii mkataba ilikuwa nasema mtapata kiti ya Prime Cabinet Secretary na ya Speaker, na mkapata. Ilikuwa imesema mtapata 30% ya viti za mabaraza la mawaziri. 30% ya 22 ingekuwa ni ngapi? Karibu 6, 7.
Around 6.
Sasa mko na ngapi?
2.
Alafu sasa mimi nikisema rais afuate ile share powering agreement, wajumbe wenu ya Waluhya wananipiga ati mimi ni mkabila.
Lakini wewe ulikuwa naibu rais, mbona huku influence?
Sasa mimi nilikuwa nasema sasa kuinfluence mwenye kuteua si rais, lakini mimi nilikuwa nasema, mimi nasema tufuatilie ile tulikubaliana.
Lakini nakumbuka Mheshimiwa Riggy G ukiwa Bungoma, ukiwa Kakamega, baada ya Mheshimiwa Wetangula kuongea, ukasimama ukasema 30% yenyu tulimaliza, mlitaka prime cabinet ndio huyu, speaker ndio huyu, ma PSS wengi na watu wengi, ukasema hiyo usiulize ingine iwiki.
Sasa unajua mimi nilikuwa nachanua nyinyi. Sasa si nachanua nyinyi.
O Kinjaru uko unatuchanua kimpango.
Sasa unajua mimi ni mtu mzuri. Mimi nachanua nyinyi kwa sababu ile mlipata ni ile ya Musalia na Wetangula. Hii ingine bado. Sasa katika hii agreement mlikuwa mpate barabara zote zile zilikuwa zimeanzishwa zikamilike. Today as we speak, nilikuwa naangalia kidogo. Nilikuwa nachukua nafasi naangalia kidogo. Na nikiangalia tulikuwa tumeahidi ya kwamba zile barabara zote ambaye zilifanyika zilikuwa zinaendelea zitakamilika. Today tukiongelea barabara ya Lurambi na Vahoro Musikoma mpaka Ibokolo, mpaka Musikoma imekwama. Barabara kutoka Ibokolo, Indagalasia, Shianda, Malaa imekwama. Pale Vihiga tuko na barabara ya hapo kwa Musalia nyumbani, Mago, Mululu, Vokoli. Ilianzishwa wakati ya Kibaki, ya Uhuru bado. Ukiangalia pale Busia iko Mungaki, Buyofu, Musikoma Road imekwama. Hii iko katika hii mkataba hapa ya kwamba mkipigia William Ruto kura, kazi ya kwanza ni zile project zote zilikuwa zinaendelea sifanye nini?
Siendelee.
Simalizike.
Kuna barabara Brigadier Mizigo pia ilianza wakati Mheshimiwa Uhuru mpaka sasa hivi mumeilaunch, mkilaunch, mkilaunch. Ilikuwa kwa 30%.
Iko Mungaki, Buyofu, Musikoma, kuna hiyo ya Brigadier.
Brigadier Mizigo ya.
Brigadier imekwama.
Ilikuwa kwa shares.
Si iko kwa shares imesema ya kwamba barabara zote, all projects that are ongoing, itamalizika. Juu ya hayo mtaongezwa katika Western kilomita 1000 mpya.
Barabara.
Hakuna hata inchi moja imejengwa. So mimi nataka hii agreement imesainiwa na William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kithure Kindiki ndio mwenye kuweka ile inaitwa witness, na pia iko Simon Gikuru. Sasa ukipata Musalia muulize hii agreement, hii kidole ni yako, nitapatia hii kopi. Muulize hii kidole ni yako. Hii maneno hii mliahidiwa.
Andika ukafukuza holding itimizwe. Ningetaka uulize Moses Wetangula hiyo swali because alikuwa pale bunge akisema mimi ni mkabila, mimi nagawa Kenya, nauliza shares.
Na tunaongea mambo ya shares.
Share, lakini hii sasa hii ni kitu yenu, mimi nilikuwa nasaidia nyinyi.
Kumbe ni kitu ulikuwa unawachanua.
Na ndio naona rais amekuja pale juzi ananikemea kwa sababu hataki hiyo debate ya shares because ikizungumziwa hajatimiza yale ambaye mlikubaliana. Ilikuwa imekubalika kwa hii agreement ya kwamba Nzoia, Mumias sitarekebishwa, sitaundwa. Pale Nzoia ilikuwa imekubalika ya kwamba kutawekwa mtambo mpya, new milling plant within 100 days. Iko katika hii mkataba 100 days kwa shares, ya kwamba kutawekwa mtambo mpya katika pale Nzoia.
Kwa shares.
Na rais karibu nafikiri 8 months ago akaahidi ya kwamba ile madeni ya wafanyikazi na ya wakulima italipwa. As we speak today imefika shilingi bilioni 1 haijalipwa. Mimi nikitetea hiyo maneno ya shareholding ni kwa sababu ni mambo tulikuwa tumekubaliana na rais. Na kwanza nyinyi mlikuwa na bahati kwa sababu ya Western ilikuwa kwa maandiko, yangu ilikuwa ni ya mdomo. Ndio nilikuwa na mashida mingi sana ya mdomo.
Hiyo yako ya mdomo ukapata, ulipata yako kidogo.
No, nilipata kiasi, na ndio tulikuwa tunakosana kila siku kwa sababu mimi na insist ile tulikubaliana.
Lakini sisi
Mimi nilikupatia kwa tumekubaliana 50% nilete, tukakupatia 47, tukaagana hii na hii na hii na hii na hii, barabara zetu za Mau Mau utumalizie bado, tukaagana mambo ya kahawa utupatie pesa bado, hii hii. Mimi nauliza kila siku, anasema wewe tulikuwa tumekubali ya Western iko hii kazi ya Western ndio rahisi kabisa.
yenye hamkuwa mmeandika mahali, lakini Western iko kwa karatasi.
Hii kazi ya Western, hii kazi ya Western, kama ungekuwa na kiongozi ambaye si muoga, ambaye anapenda watu yake, ambaye ako tayari kutetea watu yake, hii agreement hii, na ndio ningetaka watu ya Western, kwa sababu nimeona rais amekwama pale.
Imekuwa signed.
Sasa nyinyi mchukue hii agreement, mchanue watu wenu, nitampatia hii agreement, muende msome, muongee kwa hii bus station. Ndio rais akija anataka kura ya 2027 tumepatiwa na Riggy G, ambaye imewekwa kidole na Musalia, imewekwa kidole na Wetangula. Kwanza timiza hiyo, tujengee rami mpya kilomita 1000 kwa sababu iko katika mkataba ambaye imewekwa kidole. Ulisema ile project yote ya zamani utatumalizia, maliza. Unasikia? Ulisema ya kwamba utatupatia viti 30% katika baraza la mawaziri, haujatupatia, tupatie. Unaona? Sasa mkichanuka, na mimi ndio nilikuwa nachanua nyinyi. In fact watu ya Mulembe, mimi nilikuwa na, mimi sikuwa, mimi sasa ningepinga namna gani?
Kumbe si eti ulikuwa unapinga, ulikuwa unachanua viongozi wa Western.
Mimi kwanza nilikuwa najificha kwa hii yenu. Unajua yenu kwanza imeandikwa.
Ukasema tumemalizana hii, kumbe unajificha. Ndio waamke ongee.
Sema waamuke, because hata Wetangula na Musalia walijua ile ilipatikana kwa hii mkataba ni yao peke yao. Na ndio nasikia huko wanasema kama Musalia amekula, kila mtu amefanya nini? Amekula.
Amekula.
Which is wrong.
Na
Ya Musalia na Wetangula ilipatikana, na ya wananchi wa Mulembe itapatikana siku gani?
iko wapi?
Lakini
Nakumbuka mkiwa Nzoia, Mheshimiwa Riggy G, mkiwa Nzoia, mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka alipata nafasi akasimama akasema kuuza Nzoia tawe, kufanya nini tawe, kila kitu tawe. Wewe ukasimama ukasema wewe unakuja hapa na mambo ya tawe tawe tawe, leta solution ya Nzoia. Hiyo pia ulikuwa unamchanua.
Solution ni hii.
Ni hii agreement.
Sasa unajua nyinyi watu ya Western, kama kuna mtu rafiki wenu mtakuja kufurahia kwa siasa yenu ni mimi. Mimi nilikuwa nawaambia nyinyi hakuna haja kuja kuzungumza hapa mambo mingi. Chukueni hii mkataba, Musalia, Wetangula na wabunge ya Western, mwende kwa rais, mwambie rais mkataba ndio hii. Hii ni ile maneno ambayo tulikubaliana, hujatimiza, timiza hii, timiza hii, timiza hii. Na hiyo ndio watu ya Western sasa mtafanya, kwa sababu naona rais amekwama pale, anataka kupangana na nyinyi, kwa sababu pale kwetu mlima umeteleza, amehamia hii mlima ya kwenu ya Elgon. Nyinyi mmwambie rais hakuna shida, kabla tupangane mbele, kuna yale ulikuwa umeahidi na umeweka kidole na hujatimiza. Hii kilomita 100,000 tujengee, hizi barabara zote zilikwama tujengee, Kulikuwa mambo ya maji ilikuwa pale naendelea, maji ya Bungoma ya Kakamega ikakwama, mambo ya dhahabu gold, mambo ya granite, mambo yenu ni mingi. Sasa hata sasa hizi university zenu, university ya Masinde Muliro mlipatiwa na Mwai Kibaki, Kibabii, Alupe na Kaimosi mkapatiwa na Uhuru Kenyatta. Hizo university ndio njia ya kuendeleza Western Kenya, lakini iwekwe pesa ya kutosha ndio ipanue uchumi wenu katika Western, kwa sababu university ikiwekwa pesa ya kutosha inapanua uchumi ya area hiyo. Watu wanajenga manyumba ya kukodisha, watu wanapata kazi, kila kitu naendelea. Hao viongozi wenu mwambie hawa, kuliko kuja kulaunch transformer, ile kitu ya maana inaweza saidia watu ya Western ni kuweka pesa katika hizi university nne ya kutosha, ndio iweze kupanua uchumi ya watu ya magharibi. Kwa hivyo mimi nikiona wabunge wenu pale na Musalia pale na Wetangula pale wakipenda, kazi yao ni rahisi sana, kwa sababu mkataba uko. Lakini mimi naona wengine ni waoga, wengine wametosheka na ile wamepata yao, hawashughuliki na ile ambaye inahusu wale wengine. So mimi nilikuwa mambo ya shares natetea nyinyi, na ilikuwa ni aibu sana ya kwamba wajumbe ya Western walinifukuza ati mimi naongea mambo ya shares. Yet nyinyi iko shares yenu hapa, iko kwa mkataba na imeandikwa shareholding. Nitapatia nyinyi hii mtasoma. Imeandikwa shareholding, sio mimi nimeandika, mimi hata sija sign. Mwenye kusign ni rais mwenyewe na Musalia na Wetangula, na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi.
Mheshimiwa Riggy G, ulikuwa naibu wa rais na ulikuwa na nguvu na uwezo wa kutetea watu wa Western Kenya wakati wa mkataba uliwekwa chini. Lakini mtu wa Western atashangaa kwa nini sasa uongee saa hii wakati ulikuwa na uwezo wa kutetea mtu wa Western Kenya. Ulikuwa unazunguka tukikuona ukiongea kuhusu mambo ya mlima na mlima na mlima, na wakati huu, wakati unatafuta marafiki wapya wa siasa kutoka Western Kenya, utapataje marafiki wakati huo ulikuwa na uwezo lakini haukusisitiza mkataba huu?
Mimi uwezo wangu ulikuwa mdogo sana. Mimi nilikuwa msaidizi wa rais. Mwenye kuamua kila kitu ni rais mwenyewe. Yangu tu ilikuwa ni kukasana na yeye atimize yale ambaye ameahidi. Na usaidizi, hakuna usaidizi ingine ningepatia watu ya Western Kenya kuliko hii kutetea hii shareholding. Kwa sababu hii kitu ni mzuri sana kwa watu ya Western. Ingetimizwa hii mngekuwa mbele. Na mimi hiyo nilitetea ndani ya baraza la mawaziri. Hata nikiita Musalia namwambia Omwami, hii maneno ya hii shares yako usifuate. Na mimi niliongea hiyo maneno ya shareholding kila pahali. Na yangu ilikuwa tu ni kuinsist ya kwamba ukishakubaliana kitu na mtu ni ungwana kutimiza. Ikasemekana ati mimi nataka kusema watu wengine watengwe. Sasa watu ya Western na 30% wangetengwa namna gani? Hii ndio kitu ingewasaidia, na hawajachelewa, wangali wako na nafasi, imebaki miaka miwili. Hawa viongozi wenu Musalia, Wetangula wakiinsist yale makubaliano iliwekwa kidole na rais itimizwe, hiyo 1000 kilometers ya bitumen ya rami ita change the whole face of Western Kenya completely, na itapanua biashara. Hii maneno ya Nzoia na Mumias, hiyo Nzoia ikiwekwa mtambo mpya, it will change mambo ya huko. Hii maneno ya maji ile ingetoka Mlima Elgon iende mpaka Busia itabadilisha huko. So mimi nasema ya kwamba mungali mko na nafasi, mkifuatilia hii agreement mtasaidika na mtapanuka. Lakini mkiwa sasa mtaambiwa mambo mpya na yale ambaye ilikubalianwa bado, hata nyinyi mtakuwa si watu werevu sana ati mkubali ahadi mpya ati za baada ya 2027 na zile ambaye iko kwa mkataba, si ati ni ya kuambiwa, iko hapa na imewekwa kidole. Hii ndio ya maana sana na ndio mtafuatilia, na mkifuatilia hii, na kwa sababu viongozi wenu wamenyamaza, ningetaka nyinyi sasa mkiwa watu ambaye mko na umaarufu kwa kunena na Waluhya, hii agreement kila asubuhi msomee watu waelewe, ndio wasukume Musalia na Weta kufuatilia na kukaza rais atimize hii maneno. Na rais mwenyewe mumwambie akija, kabla hujatuambia mambo mpya, kuna yale ambayo tulikuwa tumekubaliana, viongozi wetu walisign na wewe, na iko hapa, Riggy G ametupatia na iko hapa, unless mseme hii signature hapana yenu. Kama ni yenu, kwanza kabla mtuambie mambo mpya na kutuahidi mambo ambayo itakuja, mtimize yale ambayo tulikuwa tumekubaliana.
Mheshimiwa Riggy G, katika serikali ambayo uliondoka hii, wewe ulipewa nafasi ya kuhakikisha kwamba unaangazia masuala ya mabadiliko katika masuala ya majani chai na vile vile masuala ya kahawa. Na rais amekuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya akileta bonus ya shilingi milioni 150. Mbona mnauliza maswali mengi ili hali bonus hupewa watu wa majani na vile vile watu wa kahawa?
Mimi sijauliza hiyo swali, ungeniuliza ile mimi nimeuliza. Bonus ni mzuri ya 150 million imeletwa pale Mumias, lakini ni kidogo. Siku Kibaki alikuja na bilioni 2. Siku Uhuru alikuja na milioni 500. Tena huwezi pea watu ya Mumias uache wale ya Nzoia. Ile viongozi wanasema hii watoto wote ni wa boma moja ya Mulembe, tusibague. Ile imepatikana kidogo ya Mumias ni sawa na haijafikia kila mtu. 23 million peke yake saa hii ndio imefika, ingine bado inangojewa. Tunasema hiyo 150 ni kidogo because hata ukipiga hesabu ya ile wakulima wako pale Mumias ni wengi sana. So na tunasema wale ya Nzoia pia ni watoto wa Mulembe. So tunasema huwezi angalia watoto ya boma hii uache ya ile boma. So mimi nasema bonus ni sawa. Mimi sijasema ati ni makosa. Nasema bonus ni sawa, lakini iletwe pesa ya kutosha, na hata kama wale Nzoia, hata kama wapei bonus, waangaliwe ile madeni iko, hasa wafanyikazi wale pale Nzoia wanaumia sana, watoto wao wamekwama nyumbani. Tuangalie, tukue na utu, tuangalie hao wakulima wa miwa ya Nzoia kwa sababu ni ahadi ambaye rais alitoa, na mimi nilikuwa pale, tulikuwa na yeye na akasema hiyo ataangazia.
Mheshimiwa Riggy G, labda kwa mikutano yako na leaders wa Western Kenya, Weta, Musalia Mudavadi, wakati ulikuwa unawasisitizia kuhusu mkataba huu, labda ni sababu zipi ambazo walikuwa wanakupa kwa mkataba huu kutoidhinishwa?
Mimi sijui, lakini rais ni mkali na ni watu wachache sana wanaweza kuangalia yeye ana kwa ana kusisitiza.
Mheshimiwa Riggy G, unaposema rais ni mkali unamaanisha nini? Unajua kuna hiyo ukali ya sijui kwako unamaanisha nini ukisema rais?
Nasema yeye mwenyewe ndio mwenye kusema, na watu wengi wanaogopa kumuuliza swali, na ndio mimi nilikuwa na shida na yeye, matatizo na yeye, kwa sababu mimi nilikuwa na face yeye head on. Mwambia rais, tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii, tufanye. Uliahidi hii siku fulani, fanya. So wale viongozi wenu sijui kama wako na hiyo stamina ya kuface yeye, wamuulize. Lakini raia wanaweza muuliza. Na ndio mimi nataka hii mkataba mueleze wasikilizaji waelewe hii mkataba ilikuwa nasema nini. Ndio kama hivi viongozi wako na hofu, kama wanaogopa kuuliza rais, wananchi wenyewe wanaweza uliza, kwa sababu wananchi hawaogopangi, kwa sababu ni muhimu itimizwe. Na pia msiambiwe vitu mpya, tutimize ile ambaye kwanza iko kwa hii mkataba. Ikitimizwa hiyo, then mnaweza pewa maahadi mpya, alafu mnaweza kuamini.
Mheshimiwa Riggy G, kuna hao Gen Z wanaongea sasa, wanasema watu wanauziwa uoga. Labda kulingana na wewe, kwa sababu umefanya kazi na Mheshimiwa Rais kwa miaka kama miwili, labda inaweza kuwa ni kuuzia watu uoga, ndio kwamba zile ahadi mlikuwa mnapatia watu wa Kenya watasema ni ahadi za uongo.
Hiyo Gen Z wanauziwa uoga kwa sababu wale wametekwa nyara, wale wameachiliwa, wanasema wameteswa sana na kukemewa na kuuziwa uoga wasiongee tena. Na nafikiri ni jambo la kusikitika sana ya kwamba nchi ya demokrasia inaweza tisha watoto na kuwakataza watu kuzungumza huru. Na unajua hii watoto wanazungumza kwa sababu rais aliua upinzani. Unajua nature abhors vacuum. Kama hakuna mtu ya kutetea watu, watu watajitokeza, na ndio watoto walijitokeza. Kwa hivyo tungetaka kumuuliza rais na serikali ikubali kutolewa makosa na kuambiwa pahali mambo ambaye haiendi vizuri. Na hiyo ni part of democracy ya watu kukosoa serikali na kusema pahali mambo haitembei sawa sawa ndio irekebishwe. Lakini mambo ya kuteka watoto nyara na kuwaua, hiyo si suluhisho. Na huwezi ua kila mtu, na the more hii inaendelea ndio watu nakasirika zaidi. Umeona sasa mpaka watu machiefs wametekwa nyara huko pande ya Mandera. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hawa sasa ya kuteka nyara machiefs Na ningetaka kukashifu hicho kitendo, ni makosa kubwa sana ya kuteka machifu nyara. Lakini ni sisi kama serikali tume encourage because hii kitu imekuwa ikiendelea. Ukiuliza Inspector General Police anasema hajui ni nani. Ukiuliza DCI anasema hajui. Rais mwenyewe ni juzi tu amekubali ya kwamba utekaji nyara ipo. Alikuwa anasema hakuna. Sasa ni hiyo kacha tumeeneza. Juzi kuna kiongozi wa Uganda ametekwa nyara. Kuna kiongozi wa Tanzania ametekwa nyara. Sasa hata hii magaidi Al-Shabaab wamekuwa encouraged ya kwamba hii nchi ya utekaji nyara. Mpaka sasa wanaenda kuteka machifu nyara one day before rais aende huko Mandera. Unajua ni message wanatuma kusema sisi we can do anything. Rais anaenda Mandera the previous day wanateka machifu nyara wakienda kwa mkutano ya rais. Sasa ni kumaanisha ya kwamba hii Kenya imekuwa ni nchi ya utekaji nyara, imekuwa kama ni official government policy, mpaka kila mtu anafanya vile anataka. Ni jambo la kuhuzunisha sana.
Mheshimiwa Riggy G, maswala mbili. Ya kwanza, wewe ni kiongozi wa Gen Z. Tusikia ukisema oh, nasikia wanasema hii na hii, vuka hapa. Wewe ni kiongozi wa Gen Z.
Hapana, unajua
Alafu la pili, nataka uunganishe yote mbili. Kuna political formations zimeanza, realignment zimeanza. Juzi juzi tukakuona DAPK na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ikasemekana kwamba Mheshimiwa Senator Onyonka anawakilisha Mheshimiwa Matiang'i. Alafu wewe mwenyewe ukasema si lazima ukue wewe, mlienda harusi na magari ya wenyewe, mkafika kwa mto wakawawacha hawa wakaenda. Ukasema sisi tunatafuta gari letu, sijui ndio chama cha Mwami Riggy G ama chama ya nani, utalonji siku gani? Kwa sababu tunaona mambo yanaendelea. Wewe mwenyewe ukasema sio lazima uwe wewe, anaweza kuwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa ama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ukasema wewe hauna haraka na mambo mengine, uwe na gari lakini logbook. Hata ukipaki na logbook sikari itakuwa inatembea.
Lakini mwenzangu, kumbuka rais amesema hata muungane namna gani hamuwezani na yeye.
Nataka kuanzia hapo kwa Gen Z.
Kwanza mambo ya Gen Z. Hii shida ya Gen Z ilipotokea, kwa sababu rais alikuwa anataka kunitoa na alikuwa ameanza kunipiga, aliita watu yake akasema ati mimi ndio nilikuwa naongoza Gen Z. Ananiwekelea tu kwa sababu alikuwa anaulizwa kwa nini unapiga Riggy G, na kwa sababu hana sababu na hawezi eleza kila kitu, anashikana na watu yake kusema ati mimi ndio niliongoza Gen Z, mimi ndio nilitoa pesa ya Gen Z. Mimi si kuongoza Gen Z na si kutoa pesa, lakini hao ni watoto wazuri. Kama wangenikubali nikuwe mkubwa wao ningefurahi sana, ningekuwa na umaarufu kubwa sana, kwa sababu Gen Z ndio wataamua hii Kenya nani ataongoza. Ile force iko na Gen Z ni kali sana, na ninaendelea kusihi hawa Gen Z, msifanye kazi tu kwa mtandao, mjiandikishe, mchukue vitambulisho na mchukue kura, kwa sababu uongozi wa Kenya utaamuliwa kwa debe, na hapo kwa debe ndio maneno itaishia. Na Gen Z wakichukua kura wataamua, na ndio wataamua ni nani ataongoza Kenya. Kwa hivyo mimi sikuhusika na hiyo maneno, lakini naunga mkono yale ambayo wanafanya, na niko na hawa na ni watoto wazuri na ni wazalendo wa Kenya, kwa sababu hawaogopi na wanasema ile ambayo lazima isemwe. Ya pili, mambo ya political formation. Ni kweli nilikuwa pale kwa DAP kwa sababu hakuna mtu anaweza unda serikali peke yake, na tuko na mazungumzo na Mheshimiwa Eugene wa DAP, tuko na mazungumzo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na mazungumzo na Fred Matiang'i, na tunaendelea kuzungumza kwa sababu Wakenya wanataka tutafute mbinu ya vile tutaunda serikali. Na mimi nilisema sisi ni watu tumezoea kuunga watu mkono na tumezoea kuungwa mkono, na nikasema tuliunga Rais William Ruto mkono na kura zake ni chache za kwao, na tukamuunga mkono na kafaulu. Saa hii anasema sisi ni wakabila baada ya yeye kufaulu, na siku ile tulikuwa tunamsaidia hakuwa anasema sisi ni wakabila. Mimi nikasema nikiwa pale, wacha kila mtu aunganishe kwake, alafu tuketi. Na sio lazima ikuwe ni mimi, sio lazima Kalonzo aseme ni yeye, sio lazima Wamalwa aseme ni yeye, sio lazima Matiang'i aseme ni yeye. Tutaketi chini kama tu tu. Wacha kila mtu aunganishe kwake. Tukishaunganisha huko mbele 2026 huko Disemba, tuketi tuseme hapa kwa meza tumeweka kura milioni 15. Ni formation gani tunaweza kutengeneza kuokoa Kenya, ndio Kenya ipate uongozi bora.
Ni nani atabeba bendera? Na ndio mimi nikasema sisi watu ya mlima tuko na rekodi nzuri sana ya kusaidia watu. Tumesaidia William Ruto, tukisaidia Eugene Wamalwa hakuna makosa, rais asikasirike. Tukisaidia Matiang'i hakuna makosa, tukisaidia Kalonzo hakuna makosa, wakiamua kutusaidia hakuna makosa. Kwa hivyo kuona kwangu ni kwamba kwanza, hata kabla hatujaamua ni nani ambaye atabeba bendera ya kuokoa Kenya wakati ukifika, kwanza ni kuunganisha watu wetu, na hasa jamii ya Mulembe. Mtakuwa na msemo kubwa sana katika serikali ambayo inakuja, lakini hiyo msemo itakuwa na maana kama mumeungana na mumekuja kwa meza direct, msipitie kwa mtu ya tatu. Unajua sasa hatuelewi nyinyi. Nyinyi ndio the second largest community in Kenya. Mbona mnapita kwa mzee Raila kuja kwa meza ya Kenya? Kwani msimkuja direct? Kura zenu hata ni mingi kuliko zake pale Nyanza.
Nakumbuka last time mheshimiwa aliyekuwa makamu wa rais marehemu Wamalwa Kijana alikuja yeye akaongea na mheshimiwa Kibaki wawili wakaunda serikali.
Ndio.
Ni hiyo njia unasema Mheshimiwa Eugene na wewe umechukua hiyo njia?
Ndio. Si nasema hiyo alikuja direct na ikafaulu. Hii maneno ya direct hapo ndio maneno iko. Hakuna haja wewe uko na watu milioni 5 unaenda kupitia kwa mtu mwingine ndio ufike kwa meza, si ukuje direct. Sasa nyinyi watu ya Mulembe, mimi nataka ni shida ni nyinyi kwa sababu mnagawana.
So hii meza iko wapi?
Mnagawa, wengine naenda huko, wengine naenda huko. Nyinyi muungane kama jamii. Na sisi zamani tulikuwa tunatumika vibaya kugawanywa. Hata nyinyi mnagawanywa. Na mkigawanywa mtakuwa watu ya kutumika kila siku. Mtakuwa watumwa. Sisi pale 1992 Moi alitugawanya na ujanja tu. Watu wengine wakaenda kwa Kibaki, wengine wakaenda kwa Matiba, tukapoteza. Unasikia? Siku tulierevuka kutoka tu bado toka kwa serikali, kwa sababu sisi tunapigaga kura moja, kikapu moja, Wameru, Waembu na Wakikuyu. Nyinyi mko pale, Wabukusu naenda pande hii, Malagori naenda pande hii, Waidao, Waisua, Marama, Banyala, Basoso wanaenda pande hii, Kabras naenda pande hii. Hapo ndio shida yenu iko kama jamii, na lazima mketi chini mjipange nyinyi wenyewe bila kupangwa na mtu mwingine, na msiongee na mtu saa hii mpaka mjipange kwanza. Muunganishe Western yote, muongee sauti moja. Na ndio naona huyu Natembeya anapigwa because hiyo lugha anaongea watu hawataki, because wanajua Western ikiungana iongee sauti moja itakuwa na umaarufu kubwa sana, ushawishi kisiasa.
Inasemekana anatembea, wewe ndio umetuma yeye. Wewe ndio unasukuma anatembea.
Mimi natuma yeye, kwani yeye ni mtoto? Natembeya ni kiongozi, amechaguliwa governor, alikuwa PC, huyo ni kiongozi, anajua nini anafanya. Ile mimi Natembeya, ile kitu nafanana ni kuongea lugha moja, mtu aunganishe watu yao. Mimi rais alinipiga kwa sababu ya kuunganisha watu wetu. Alitaka hatukawanye, agawanye watu ya East na watu ya West, watu ya Murang'a, nikamkataza na nikakataa na nikaunganisha watu wetu, na watu wetu wameshikana kama simiti, kwa sababu rais akitugawanya tutakuwa watumwa wake, na atatukalia sana, na atatuchenga na atatuumiza vile tunaumia saa hii akitutenganisha. Lakini tukiungana tuko na nguvu sana watu ya mlima, kwa sababu tuko na kura yetu milioni karibu 7. Tutaketi na kusema hapana, tunataka namna hii, nataka namna hii. Huyu Natembeya anapigwa kwa sababu anaongea lugha ile ambayo inafaa kusema watu ya Mulembe tuungane, kabla hata hatujaongea na wengine, kwanza tuungane. Na ndio wanataka kumtoa mpaka kulikuwa na njama ya kumtoa governor pale Trans Nzoia. Na unajua sasa wale wa Bukusu na wale wa mtu wa Mulembe wako pale, wajue Natembeya akitolewa, deputy governor ni mtu ya jamii ya rais, ndio atakuja kuwe governor hapo. So wale watu ya Mulembe wako pale, hata wale Wakikuyu wako pale assembly, niliwaongelesha nikamwambia, nyinyi msikuje watu kutumika vibaya, mnakuja kufukuza Natembeya. Natembeya akitoka nani anakalia hiyo kiti? Na Natembeya makosa yake ni kuchanua Waluhya, kuambia nyinyi sisi ni wengi kama jamii, tuungane kwanza. Kwa hivyo mimi message yangu Kwa Mulembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni Bukusu, nyinyi ni Malagori, nyinyi ni Waidao, nyinyi ni Waisuga, nyinyi ni Basoso, nyinyi ni Marama, nyinyi ni Wakisa, hiyo maneno mwachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mulembe. Mkishafikisha kura milioni 5, tafute Riggy G tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu,
Alafu tumpange serikali.
tupangane namna gani? Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi. Sasa saa hii anapanga maneno yake ya EU, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri. Ile kiti ya finance wakati ya Azimio ilikuwa ya Oparanya. Saa ile amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance, amepatia Mbadi. Kama mngekuja kwa meza direct, mngepata kiti yenu. Sasa Oparanya amepata kupitia kwa Raila. Unaona? Sasa nyinyi tafadhali, nataka niongeleshe nyinyi kama mzee. Mimi nimeona mambo mingi. Siri ya hii Kenya kwa wale wote wanatafuta uongozi ni kuungana na kuongea sauti moja. Mkikubali kugawanywa, watu wengine wako kwa Musalia, wengine wako kwa Wetangula, wengine wako kwa Atwoli, wengine wako kwa Raila, wengine wako wapi, mtapotea. Na unajua tulipokuwa pale kwa hii agreement, huyu kijana anaitwa Cleophas Malala alifukuzwa pia. Na alifukuzwa kwa sababu ya hii agreement alikuwa pia anatetea. Hii Malala. Huyo ni mwanaume. Ni kijana lakini ni mwanaume. Kama kuna kiongozi katika Western, mimi niliona nikiwa kwa serikali ambaye anajitolea kupigania Mulembe Nation na kusema watu waungane na wapate haki yao ni Cleophas Malala. Na ni kijana ako na future na ningetaka angaliwe vizuri na watu ya Western. Huyu Eugene Wamalwa nikimsikiza anaongea kama ndugu yake kijana Wamalwa. Na ni kiongozi ambaye ako na maono. Na nikimsikiza vizuri vile anapangia jamii ya Mulembe, akipata nafasi mtafaulu. Huyu Natembeya hii maneno anaongea ya unity, vile anaongea mambo ya unity ni baraka katika hiyo jamii ya Mulembe, because kiongozi wote anaambia watu waungane. Unity is strength. Na katika siasa ya Kenya, bargaining power, mkienda kugawa serikali na kuipanga, ni uzito wenu kisiasa, na huyo uzito unaletwa na kuungana. Mimi nataka niambie nyinyi leo asubuhi mtanikumbuka. Msipoungana mtapata tu mabaki.
Mheshimiwa Ricky.
Wengine wataenda kwa Raila, wengine waende kwa Ruto, wengine waende kwa Eugene, wengine wapotee huko msituni. Mtakuja mpate mawaziri tu, despite the fact that nyinyi ndio the second largest community, lakini kwa hii serikali mko, you are not even number 5 in terms of representation. Na makosa ni yenu tu, mlikosa kujipanga na kuwa united as a people. Ukiangalia hii watu ya Northeastern hawakupigania hii serikali, lakini viti yote ya usalama wamechukua, wanaungana, wana negotiate, wamepewa kila kitu kwa hii serikali more than you. Na nyinyi mlipiga kura, na hakuna kura walipiga. Niona waziri yako hapo Garissa anapiga kelele kila siku kukashifu kila mtu, na hata hakuleta kura 2000 kwa William Ruto, lakini mdomo iko juu sana kukashifu wengine na kuambia vile wanatakiwa kukaa. Lakini nyinyi, your vote has been wasted as a region because it's not united. I want to ask the people of Western to make a conscious decision going forward to unite as a people and to forget about subclans, to talk as a region. Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma. Speak as one. Come to the national negotiating table with your 5 to 6 billion votes and form government. And with those votes, you can ask for the presidency na mtapewa. You can ask for the deputy presidency na mtapewa. You can ask for anything because you are united. Lakini mkiwa tu ni watu tu ya kutumika Ni watu ya kutumia ya kupitia kwa broker. Mkienda kwa Kenya mtakwama miaka yote, mtakuwa kazi yenu tu ni kukaa kupigia wengine kura, alafu mnakaa pale mnangojea salamu musangalile
Mheshimiwa Riggy G, kuna siasa,
madhabu
Mheshimiwa Riggy G, kabla Pakule aulize swali.
lakini hizo ni salamu za kawaida.
Na hiyo musanga.
Mtakuwa tu hiyo ndio kazi yenu.
Haya mambo matatu. Ya kwanza, broad-based government, rais aliona ya kwamba iwe baada ya haya yote kufanyika wamsaidie kufanya kazi. Sijui kama unaunga broad-based government, kazi inaendelea ama haiendelei.
Kuna kazi, hakuna kazi inaendelea.
Jambo la pili, Mheshimiwa Riggy G, unaunga Kindiki wakati alipewa nafasi hiyo kama naibu wa rais? Jambo la tatu, inasemekana ya kwamba waheshimiwa ama wabunge wote ambao wanapinga serikali, kwa mfano Bungoma, Mheshimiwa Wamboka na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga wa Kabuchai wa Ford Kenya, wakati aliangusha finance bill, inasemekana ya kwamba wewe unawafadhili, wewe ndio unawasukuma ya kwamba tufanye hiki na hiki, wewe unasimama na wao kupinga serikali. Hayo masuala matatu:
Umeuliza swali ya broad base, hakuna kitu imebadilika.
broad based government.
Na nyinyi mmepata nini watu wa Western kwa hiyo broad based? Oparanya amekuja amebadilisha ababu. Zero sum game. There's nothing you gained. What did you gain? Changing one person with another. Huyu ni wa Busia, huyu ni wa Kakamega. There's nothing for Mulembe Nation. The person aligain ni Raila kwa sababu alileta watu wangu nao kwa serikali. Nyinyi mlipoteza, you changed one for one. Okay? Hiyo mlichezewa. Number two, pale kwa hii serikali rais ndio mwenye kuamua kila kitu. Hata ukileta mawaziri ngapi, it's a waste of time. Yeye mwenye ndio mwenye kuamua, wako tu pale. Na tangu broad based ikuje, hakuna maisha ya Wakenya imebadilika. Gharama ya maisha ingali iko vile ilikuwa. SHA is not working. SHIF is not working. Payslip imefinywa. Ndio tunataka kurescue, kuiokoa payslip. Madeni ya Kenya haijalipwa. Barabara hazijajengwa. Hata juzi hiyo rais amekuja huko ile barabara, hakuna kitu inaendelea. Nothing, what has changed? Unajua tungesema hii broad base ni mzuri kama kuna kitu imebadilika. Lakini as we speak today, watoto ya university wako nyumbani, hawana pesa ya kwenda kulipa. Hospitali haina dawa. So what is the gain of the broad based government? Hiyo broad based ni watu tu wametafutiwa kazi ndio waunge rais mkono wanyamaze, na wamenyamaza, rais anaendelea, hakuna kitu imebadilika, ni vile ilikuwa. Mimi sitaki niongee mambo ya Kindiki kwa sababu huyo ni mfanyikazi wa rais. Sasa mimi ni kiongozi amechaguliwa, utaongeaje juu ya mfanyikazi? Yeye anafanya vile rais anataka, na hiyo ni uamuzi ya rais. Sasa huyo ni mfanyikazi yake, anamwambia sema hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Mimi sina shida na sina shughuli na yeye, kwa sababu mimi sasa niko kwa mambo yangu, na mambo yangu ni vile hii Kenya tutapanga, tuone vile itakaa. Mimi hakuna mjumbe ninafadhili, lakini mimi naheshimu viongozi wote wako na msimamo. Huyu Kalasinga ni kiongozi ako na msimamo, mimi namheshimu. Huyu kijana anaitwa Salasya, Peter Salasya. It's a young man but with brains. Ako na akili mingi sana huyo kijana, anacheka tu namna hiyo, lakini zile point uliona siku rais alikuja pale vile aliongea, anaongea vile wananchi wanataka kusikia, kwa sababu yeye ni mtu ya ground. Mimi namheshimu sana huyu Kwamboka, anatetea watu yake na hakuna makosa amefanya. Unajua, the only thing we have in common with them, mimi pia ni mtetezi ya wananchi na hao viongozi wanatetea wananchi. Mimi hakuna mtu nimefadhili. Mimi huyu Kwamboka sijaongea naye, hata sina simu yake. Salasya, I have not seen him for a long time. Nimemuona juzi hapa tukifungua ofisi ya DAP. Huyu Kalasinga, I talked to him wakati ya impeachment, akiniambia anaambiwa ni impeach na watu yake hawataki. So mimi ni kuheshimiana, naheshimiana na viongozi ambayo wako na msimamo, because mimi naamini ni mzuri sana kuheshimu raia. Ndio.
Mheshimiwa Riggy G, maswali matatu. Swali la kwanza ni nafasi ya vijana, kwa sababu tumekuona kule Wamunyoro ukiwa na wageni tofauti tofauti wa siasa, marafiki wa siasa. Labda kuna vijana katika huo mrengo ambao utakuwa unazungumza na Wakenya hivi karibuni. Swali la pili, kuna taxes, ushuru ambao unafinya Mkenya wa chini. Labda kama mtakuwa na nafasi ya kuendesha serikali, je, ni ushuru upi huu ambao mtaondolea Mkenya wa chini? Swali la tatu, what are your chances of winning, Your Excellency?
Nilisikia vijana watahusishwa sana. Kwanza ile gari mimi naunda na watu wengine ambaye tutaelewana. Vijana wetu wa Gen Z na Millennial watakuwa na nafasi kubwa sana, kwa sababu hao vijana ndio wenye nchi hii ya Kenya na ndio leo na kesho yetu, and this country is about them. Na hao vijana, they have come of age. If you look at Gen Zs and their contribution kwa mambo ya Kenya, they have come of age, and we are very clear in our mind ya kwamba they will be part and parcel of our democratic process and they will be on the decision making table. Na hivi karibuni tutakuwa tukisema vile tutahusisha hao vijana. Pale Wamunyoro nimekaa chini sana na vijana wengi sana, hata wengine walitoka mpaka huko Homa Bay, wengine walitoka Siaya. Na hao vijana, they are very intelligent na they are very patriotic and they mean well for this country. And in our formation they have a place, a very strong place ambaye watashiriki sana na uamuzi vile Kenya itakaa, they will be part of it. Mambo ya taxation, we are overtaxing Kenyans. Niliona John Mbadi pale ameenda bunge la wananchi jana akisema hakuna ingine itakuweko, lakini ukweli ni kwamba NSSF imeongezwa. Jua ile tu ni kuongea, wanaongea. Tumeona finance bill imeletwa through the back door, imeletwa through the back door na watu wanaendelea kuwa overtaxed. Sisi tumesema Mwenyezi Mungu akitusaidia tukifaulu, na tutafaulu, hii housing levy tutaondoa, kwa sababu sio kazi ya serikali kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka maji, kuweka stima, kuleta usalama na kuleta environment nzuri ya wawekezaji kuleta mali yao Kenya. So housing levy will do away with it. Hizo manyumba tupatie kama ni county governments and kila mtu aende ajijengee nyumba yake kwa sababu inatakikana namna hiyo. You cannot kill the goose that lays the golden egg. Hao watu ya payslip, wafanyikazi wa serikali na wale wa private sector wameumizwa sana, na hii uchumi umezoroteka kwa sababu hawana purchasing power. Na kitu ya kwanza tutafanya ni kurudisha heshima ya payslip na kurudishia wafanyikazi wote heshima yao na kulegeza payslip yao, kwa sababu payslip yao ikikaa sawasawa, wakiwa wana mapato, ndio wanainua uchumi, wanaandika watu, wanajenga nyumba, wananunua shamba. So saa ile umewaua kwa kuchukua pesa yao yote, ndio uchumi wa Kenya umekwama. Sisi tutafaulu kwa sababu Wakenya ni wengi, na nikisikiza Wakenya wamechoka vile Kenya inaendeshwa, hawapendi. Nimeona rais akijipiga kifua pale, mimi sina mshindani, oh, wale watoe sera hiyo, anaongea tu vile anaongea ndio watu ya Uhuru na Raila walikuwa wanaongea the other time. Tuko na system, tuko na deep state, oh, si nini hiyo, aongee tu. Lakini sisi tunaongea na Wakenya na tunawasikiza, na hii serikali tutaunda, na ni ombi langu watu wa Mulembe wakuwe ndani ya hii serikali, na hawana sababu ya kuwa nje, kwa sababu their numbers automatically gives them a ticket to be in government directly without a broker. Unless wataki, kama wataki, sisi hatuwezi lazimisha hawa. Once they unite 5 to 6 million votes tuketi na ile tutakubaliana na hawa, maneno imeisha, finished. A game involving a united Mulembe nation is over. That is the truth. And it's upon the Mulembe nation to wake up and make a conscious decision to come to government directly. Why do they need to go through a third party? Why? With their numbers, these numbers must count. It's so sad that a community as large as Western region inapata mabaki ya kuonewa huruma na watu wengine. PresidentRuto akiona huruma anawapatia Ababu na Mababu. Raila akionea nyinyi huruma anapatia nyinyi Oparanya. Why should the community be a beneficiary? Community needs to come to government directly And negotiate its rightful place. And you have the numbers. And numbers don't lie. These numbers must be meaningful. They must make sense. It is very, very sad and unfortunate that the people of Western Kenya continues to be a beneficiary of pity and magnanimity. Ati wanaonewa huruma, wanatupiwa hii, wanatupiwa hii, oh, nini, nini. What? Why? Unite as a people. Come and talk to the rest of Kenyans and take your rightful place in the governance structure of this country, dictated by your numbers. Because politics is mathematics. Ni hesabu. And there's no other formula, ndugu yangu. It's so simple. I don't know whether you see it, the people of Western. You guys, this government is yours for the take. It's up to you if you want. But if you want, mkae pale mngojee Raila atupie nyinyi mabaki, sawa. Mkitaka mngojee pale Ruto atupie nyinyi mabaki, ni sawa. There's nothing we can do. But if you decide to work with us, the mountain, the Mulembe Nation, and others together, mutakuwa pale and you say what you want. You put your numbers on the table and say, these are our numbers. From these numbers, this is what we want. And we form the government together na tuendelee.
Tuangazie masuala haya ya uchaguzi. Kumbuka kuna mwamuzi ambaye atatoa uamuzi ambaye ni tume ya mipaka na uchaguzi IEBC. Na je, unaamini kwamba watatoa uamuzi ambao ni wa kuridhisha na wa kuaminika? Kwa sababu tumesikia sauti za baadhi ya wabunge wanasema kwamba hata kura zisipojaa watajaza.
Yes. Hiyo wanaongeaga namna hiyo, wacha niwaambie, watu wakiwa kwa serikali wako na maringo mingi sana. There's a lot of arrogance. Hiyo maneno tulisikia in the last election.
Tuseme Mheshimiwa Riggy G, pia wewe ukiwa kwa serikali ulikuwa na maringo mingi.
Hapana, mimi naongeaga ukweli. I'm not arrogant. I'm a very humble man. I speak my truth the way it is. Hii kusema tu wataongeza kura, wataongezea wapi? Hii kura inapigwa na kuhesabiwa kwa polling station. It's not possible kuongeza hiyo kura. I want to assure you. Na sisi President William Ruto alishinda na kura 200,000. Our strategy sisi ni kusanya kura 15 milioni. Na tunataka gap ya karibu 5-6 million so that hakuna hata mtu ataenda Supreme Court. It's not necessary. We are going to have a 202 moment. 202 moment. And Mulembe Nation was part of 202. I am very positive and very optimistic that Mulembe Nation will be part of the winning team. And you have nothing to lose by being united, by speaking in one voice, and claiming your rightful place on the decision-making table as a people, directly, not through anybody else. And mimi sijui mambo mingi sana, lakini nimekuweko. 1992 nilikuweko, 97 nilikuweko, 202 nilikuweko, 207 nilikuweko, 2013 nilikuweko, 2017 nilikuweko, 2022 nilikuweko. I've never gone on the losing side. Mungu amenisaidia, niko na kipawa cha kupima siasa ya Kenya and to align myself with the Kenyans and the winning team. The team Rigathi Gachagua will be na watu yake ya mlima, as it has happened in the last 5 elections, that will be the winning team. It is my prayer and desire that Mulembe Nation joins us in the winning team. And the Mulembe Nation joining us in the winning team makes the whole thing very easy, extremely easy, especially if they agree to come as one, united, as a block. And the Mulembe people will be very happy for a long time.
Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ako katika hiyo timu ya Riggy G namba 2, mlipatana kwa sababu wakati wa kampeni.
Uhuru Kenyatta ni mzee wetu na tuongeage juu yake.
Okay.
Najua kwetu tuko na heshima sana. That's our elder, our retired president. We don't discuss him because it's not right. Ours ni kumpenda na kumtakia retirement nzuri. And when we need advice, tunauliza yeye ushauri. Na tunataka apewe nafasi afanye kazi yake, apumzike, atupatie mashauri tukitaka.
atatupatia mashauri.
Wakati wa Mheshimiwa Riggy G ulisema ya kwamba mlipata serikali kama haina kitu chochote, ndio mkaweka njia ya kutafuta ushuru hapa na pale ili tupate pesa ya kujenga nchi yetu. Inakuacha ufisadi inakuwa mingi.
Sasa hiyo ndio swali. Ndio hiyo iliniletea mimi matatizo, kwa sababu mambo ya ufisadi nilikataa. Hiyo ya kuchukua kila kitu, mambo ya Adani, mambo ya SHA. SHA inatakana iweke 104 billion Kenya shillings ya kununua system mpya. Hiyo ni ufisadi na mimi siwezi kubaliana naye. Ndio mimi nasema kuna mambo ambayo siwezi kubali.
Mheshimiwa Riggy G, mlipochukua serikali mlisema kwamba fedha zilikuwa zimeibiwa, mambo yalikuwa yamesambaratika, lakini baadaye baadaye pale mbele tukaona mikakati ya kufufua uchumi ikiwemo kupeana mbolea kwa wakulima, ikiwemo kuangazia kwamba hali ni sawa. Kulingana na statistics ambazo zimeweza kutolewa katika siku za hivi karibuni, inasemekana kwamba inflation iliweza kurudi chini kutoka 6.9% hadi 3%. Hiyo ni 50% down. Then kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba kile ambacho rais wa sasa amefanya imeshinda hata ile Kibaki alifanya. Huoni kwamba mambo inazidi kuwa mazuri hapa mbeleni?
Kusema ukweli, ukitaka kujua kama uchumi unaendelea mzuri, hapana fuata hizo statistics ya inflation na economic growth, uliza tu wananchi. Njia ya kupima uchumi ni uliza wananchi. Wakati ya Rais Mwai Kibaki, wananchi wote walisema uchumi iko sawa. The best indicator ya uchumi ni raia, cost of living and purchasing power. Saa hii uliza mwananchi wowote kama uchumi iko sawa au hapana. Nyinyi mnauliza maswali. That is the answer. Number 2, ni kukosea Rais Mwai Kibaki heshima kujaribu kulinganisha yeye na utawala wa William Ruto. Mwai Kibaki alijenga nchi hii, akajenga uchumi wa nchi hii, kila mtu akakuwa na pesa. Alipeana masomo ya bure within 3 months alipochukua ushukani, na ndio imetufikisha pale tumefikisha kwa masomo yetu. Akafungua ma university yote. Hii maneno ya simu, kabla Mwai Kibaki achukue hii simu ilikuwa 200,000. Mwai Kibaki ndio alifungua na kupanua mambo ya simu ya mawasiliano. Kila Mkenya sasa ako na simu, anaweza ongea na wewe. Mambo ya M-Pesa ililetwa na Rais Mwai Kibaki ya kurahisisha vile ya watu wanafanya biashara na vile wanafanya transaction. Mwai Kibaki ndiye alijenga bypasses, ambayo hizo bypasses ikafungua Nairobi na majumba ikajengwa. Na hiyo ndio njia ya kujenga manyumba. Njia ya kujenga manyumba hapana serikali kujenga manyumba hapana. Wewe fungua barabara, weka stima na maji, manyumba itajilete yenyewe. Sasa kusema ati kazi ya Rais William Ruto ya miaka 2 na shida ya Mwai Kibaki, hata sitaki kusema chochote kwa sababu ni kukosa heshima kwa Rais Mwai Kibaki, kwa sababu kazi alifanya inaonekana. Kwa leo uliza watu ni kazi gani imefanyika na utashangaa. Yeah.
Mheshimiwa Riggy G, wewe ni rafiki ya watu wa mkoa wa Magharibi. Umekaa huko, umefanya kazi huko, umetembea huko. Ulipokuwa naibu wa rais kwa miaka tuseme karibu 2, apart from shares, nini ulisukuma kusema ya kwamba hii iendee watu wa mkoa wa Magharibi? Number 2, kama ulikuwa rafiki wa watu wa mkoa wa Magharibi, mbona nafasi ulipewa 8 za mawaziri, mkoa wa Magharibi amepewa 2, haukuwapatia hata moja kama rafiki?
Sasa hiyo ndio shida nasema mnataka kupitia kwa mtu mwingine ndio mpate kuja ni direct. Siwezi wapatia ile mimi nimenegotiate kwa sababu hawa walikuwa na watu ya kunegotiate hawa. Sasa mimi ningechukua ile nimenegotiate watu yangu niwapatie namna gani, na iko watu wao na iko kwanza yao nimeandikwa. Hiyo siwezi. Number 2, mimi niliunga mkono mambo ya deni ya sukari almost 119 billion, na ilikuja kwa kamati yangu ya baraza la mawaziri, na hiyo ilikuwa isaidie watu ya Western. Na mambo pia ya majani chai, najua tuko na majani chai pale pande ya Vihiga, na mambo pia ya kahawa, tuko na kahawa pale Bungoma. Kuna marekebisho tulifanya kubwa sana ambayo imesaidia kiasi fulani, na hiyo ni njia moja nilikuwa nasaidia Mkenya wote, lakini watu ya magharibi pia pale wakapata kufaidika. Lakini sikupata nafasi ya kutosha kwa sababu miaka 2 ni kidogo sana. Uongozi wangu ulikatwa kabla sijaendelea sana.
Another day tukipata nafasi tutakuwa na nafasi ya kusaidiana na watu ya magharibi, na hasa kama tutapata nafasi ya kuunda serikali pamoja tukiwa tumetembea pamoja kutoka day one.
Vijana, kabla hajaulize, vijana wa Gen Z wanauliza, Mheshimiwa Riggy G, ni vijana tu wa mlima ambao utazunguka na wao wakikuja wa Munyoro, ama hata vijana wa Western wanaweza kuja wa Munyoro?
Hata Western watakuja. Niko, unajua hata mimi nilikuwa nimeongea na watu yangu nitoe mwelekeo ya kisiasa tariki 31 Januari. Ikakuwa ngumu kwa sababu watu wale wanataka kuja kuniona kuchangia ni wengi sana, kukiweko watu ya Western. Hivi karibuni kuna delegation inakuja kutoka Western. Watakuja ndio tuongee na niwasikize na pia nipate maoni yao. Kwa hivyo hata hii nimesema nitaongea tariki 9, hiyo tu nitakuwa naongea na watu ya nyumbani, sio Kenya nzima. Nitaongea na watu ya nyumbani. Unajua ukitaka hii siasa kupanga mzuri, unaanza unapanga nyumbani. Ukishamaliza unaenda sasa unakaa chini na watu ya Mulembe, unakaa na watu ya Ukambani, unakaa na watu ya Kisii, unakaa na watu ya Kuria. Na mimi nimeambia viongozi kila mtu apange kwake vizuri. Tukishapanga sasa tunaanza kuzungumziana. So tariki 9 mimi nitaongelesha watu ya mlima, nimwambie vile nimeona, vile nafikiria, tusikizane. Nikishamaliza niongee na watu ya Mulembe, niongee na wengine, alafu sasa nitoe taarifa ya Kenya nzima vile nimeona na nimeshauriwa na wananchi, tunaweza tembea pamoja.
Kuna baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa na wasikilizaji wetu. Uliza Riggy G, ilikuwa policy ya kufire all lawyers at the party when Malala was ejected, akiacha tu viongozi wawili. Je, ni crime Mluhya kuwa kwa UDA? Number 2, Didmus amesikika akisema kwamba huenda ukaitwa back kwa chama cha UDA ikiwa utarekebika na vile vile hata upewe ambassadorial job, utakubaliana na hilo? Then narrative ya one term president, wengi wanasema kwamba ni vigumu zaidi kumuondoa rais aliye mamlakani haswa katika bara hili la Afrika. Mheshimiwa Riggy G.
One, ilikuwa makosa sana kumtoa Cleophas Malala. Cleophas Malala alipanua UDA ikajulikana sana, na alipata matatizo alipoanza kusema watu ya magharibi wanafinywa na wanatakiwa wapate haki yao, na kuanza kusema na kufuatilia hii share agreement ya kwamba watu ya magharibi pia wapate maendeleo vile inatakikana. Siku Cleophas Malala alifurushwa, mimi nilikuwa nimekataa. Walipojua nitaenda pale kukataa, wakafanya saa 11 kabla sijaamuka. By the time watu yangu wamefika pale saa 1 asubuhi, tukakuta Cleophas Malala ametolewa. Lakini hakuna shida. Cleophas Malala tutafanya na yeye kazi, ni kijana ya maana sana katika uongozi wa nchi hii, katika uongozi wa Western Kenya, na angali yako na nguvu na maono ya maana sana, na tutafanya kazi na yeye na atakuwa na nafasi nyingine. Ni kweli alipoondolewa pale kwa UDA, watu ya Mulembe walifurushwa, na ni makosa sana, kwa sababu hata kama walikuwa wanasema Malala ni kichwa ngumu kwa sababu anauliza maswali mambo ya watu ya magharibi, wangewacha wale wengine wakae. Na hiyo ndio maneno anasema sasa, msikuwe watu ya kupitia mtu mwingine ya katikati, mkuje direct. Mambo ya hiyo kijana alizungumza ati wakinihitaji wataniita, hiyo tu ni vijana tu wako na maringo na mazungumzo ambayo haifai. Mimi hapana rika ya hiyo kijana, mimi ni kiongozi wa kitaifa na niko na wafuasi mamilioni ya watu, na kusema ati wataniita wakinihitaji, kwanza wamekwama. Unajua hii mlima yote imeenda. Walikuwa wamesema ati wakinitoa ati ni wiki 2 watu watasahau sijui nini. Mlima yote imetoka, imeenda. They are very frustrated. Na ndio uliona rais amekasirika sana akiwa pale Western na kunitukana na kuniingilia na kusema mimi ni mkabila. Na ningetaka nyinyi muende mtafute list ya CEOs wale wamepewa parastatals, muone ni watu ya jamii gani. Mimi hakuna mtu niteua kwa serikali. Mimi I had no capacity ya kupractice tribalism. Mtu ambaye ako na capacity ya kupractice tribalism ni rais, kwa sababu ndio appointing authority. Sasa kama anasema mimi ni mkabila, ile CEOs yote ya parastatals karibu 60 sio watu yangu, ni watu yake. Sasa akiongea mambo ya tribalism, aangalie vile CEOs amepeana kwa mambo ya watu yake, ndio amepeana. So sitaki nijibu hao vijana na siwezi jibizana na hawa. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, mimi niko na siasa zangu, au wafanye siasa yao, wang'ang'ane kwa hali yao, kwa nafasi yao, tukutane kwa debe. Kusema ati rais hawezi shindwa one term, Imefanyika Botswana, imefanyika wapi? I mean, the history, just look at what is happening in Africa. And in any case, it's 2.5 years from now, it's not far. In fact, mwaka tu ya kupangapanga ni hii tu ya 25. Fika 26 ni kuteremka tukielekea kwa debe. So wacha tungoje tuone vile watu wanasema, vile wanaringa, vile wanatisha wengine, lakini watu watakutana kwa debe, lakini wenye kuamua ni watu ya Kenya. And tulisikia hiyo maneno wakati the last election. Oh, serikali hawezi shindwa, oh, sijui system, oh, sijui deep state, oh, hiyo maneno yote tulisikia, lakini matokeo ilikuwa tofauti. So mimi sina wasiwasi, nasikiza Wakenya and I know what majority of Kenyans are saying and I know the way they'll vote. I know the way Gen Zs will vote, the payslip holders. Watu wengi sana nimesikia vile wanataka, na mimi nimekuambia mimi siendagi pahali ya kuanguka. I don't. I am a very, very calculated political scientist. That's what I studied at the university. I studied political science. I have extensive experience in the politics of this country. And I don't make mistakes. I am very careful. And where I'll be is where the government will be. That I want to assure you.
Mheshimiwa, maswali mawili. Swali la kwanza, inasemekana ya kwamba labda ungekuwa na chama chako cha kisiasa mambo yangekuwa tofauti, ungekuwa serikalini.
Yeah, kabisa. Ni kweli.
Je, labda huo ndio msukumo ambao uko nao wakati huu wa
Yes, hiyo ndio maoni ya watu wengi. Ni kweli tulienda kwa harusi na gari ya mwingine akatuchenga. Hiyo tumelearn bitter lesson and the mistake is mine, na nikubali makosa ni yangu because mimi nilikuwa mwaminifu sana, nikakuwa Mkristo, nikaamini President William Ruto, lakini yeye hakuwa forthright, alituchenga. So another day kwetu wanasemanga kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. We'll be more careful and I am listening to people, they are telling me what we need to do. Another time hatutajipata katika ile nafasi tuko nayo saa hii, so tutapanga vizuri.
Oh.
Swali la pili, Mheshimiwa, inasemekana kuwa pia vyama vya kisiasa is for the highest bidder. Wakati unatarajia kutengeneza chama chako, labda unaweza kuongea kuhusu hilo jambo. Swali lingine ni kuhusu prophecy ya Elijah Masinde. Juzi alisema ya kwamba kuna prophecy kiti cha urais kitatoka from the Lake region. Labda una maoni yako.
Vilevile kuangazia, kuna swali msikilizaji anauliza, umesema kwamba baadhi ya viongozi kutoka Luhyaland ni waoga, hawawezi kumface rais na kumuuliza. Je, wale ambao unashirikiana nao kutoka Western unaona kwamba wako sawa, wanaweza face mtu na kuweka mambo mezani?
No, I've listened to some strong leaders from Western, Senator Osotsi is a very strong guy. Huyu Sifuna, there are leaders who are also strong. I didn't say all of them. Quite a number of leaders from tuko na Eugene Wamalwa, kiongozi wa maana, anatembea ni kiongozi wa maana. Huyu Cleophas Malala, Osotsi nimemsikiza vizuri, huyu kijana Salasya. We have got strong leaders in Western. All is not lost. Na najua watatetea watu ya Western. Mimi hiyo, how far are we? We are almost finished.
Yeah, we almost finishing.
So wacha niseme namna hii nikimalizia.
Kuna suala moja ya kwamba juzi juzi ukaona ANC ikavunjwa ikapo hivyo, Ford Kenya bado.
Well,
What's your comment? Alafu number 2, is this country on the right direction?
I don't know, sijui.
Jambo la tatu, alafu la mwisho kabisa useme ikutoke. Unafikiria nini kuhusu wananchi wa Mulembe?
Sijui kwa nini Musalia ameamua kufold chama yake aende UDA, because kama angeona ile shida sisi tumepata watu ya mlima kuwa kwa UDA bila chama yetu, lakini hiyo ni shauri yake. Hatuwezi mwambia vile atafanya. Tutamwachia hiyo, that is up to him. Mambo ya prophecy ya Elijah Masinde, and this is my last word to the people of Mulembe, ile ameniambia niseme nitoke. Yeye alitoa prophecy ya kwamba uongozi wa Western Utatoka kwa ziwa. Haijafanyika mpaka wa leo, mpaka wa leo. Na kijana Wamalwa alifuata hiyo, akatembea na Jaramogi, haikupatikana. Nafikiri kwa umaarifa wake na uongozi wake akaona abadilishe, akaenda kwa mlima, akatafuta Mwai Kibaki, akapata. Isipokuwa kwa bahati mbaya akaaga dunia. Mwai Kibaki alikuwa muungwana sana. Alipokufa akachukua Moody Awori, kwa sababu hiyo sisi ni waungwana, watu ya mlima, tukiagana kitu tunafanya. 2007 mkawacha hiyo barabara, kijana Wamalwa, mkarudi kwa mambo ya Elijah Masinde kufuata ziwa. Mumekosa miaka hiyo yote. Nimeambiwa kuna msemo ya Waluhya ya kwamba nyati akivuka mto afaulu apite vizuri, mtoto wake hupitia hapo. Katika safari yenu, kwetu inaitwa Rugendo, kwenu inaitwa Loketo. Mfikirie, kwetu tunasemanga tunarudisha Ruai Mukaro, tunarudisha mto pahali ilipitia. Hata mto ikipita wapi lazima inarudi pahali ilipitia. The river follows its course. Mimi kuona kwangu, siku mliangalia mlima mlifaulu. Mimi nauliza jamii ya Mulembe, muangalie mlima wakati huu. Mtu yote amekuja mlima amepata. Nyinyi kupitia Wamalwa kijana, siku mlipata, mliangalia mlima mlipata. Na nyinyi ni wengi. Na nyinyi mko na mlima yenu pale inaitwa Elgon. Na sisi tuko na yetu. Yenu kwanza ni number 2. Sisi kwa population we are number 1, you are number 2. Kwa mlima yetu number 1, yenu number 2. Hii milima miwili ikishikana tutapata ushindi kubwa sana. Round 1. Sitaki kusema huyu Elijah Masinde alikosea, lakini hata ukipanda maharagwe mwaka huu ukose, upande mwaka ujao ukose, upande mwaka mwingine ukose, si unabadilisha unaweka maharagwe tena. Kwa hii safari kijana Wamalwa alipanga, akakuja kwa mlima akapata, akakuwa vice president wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi, mimi si mtabiri kama Elijah Masinde lakini kwa uwerevu wangu na ujinga wangu, uongozi wa Mulembe utatoka kwa mlima. Kwa hivyo naalika nyinyi watu ya Mulembe Nation, sisi mila zetu zinafanana, sisi ni Bantu, hata lugha yetu tunaelewana by the way, hata desturi, mila, circumcision, nini what nini, mambo yetu mingi inafanana, we are like minded. Na sisi tulionyesha kwamba sisi ni wangwana. Siku Mwai Kibaki alipatia Wamalwa, alipoaga dunia akapatia Moody Awori, which means sisi ni watu ya kuaminika. Hata ukiona vile tulisaidia Rais William Ruto, tulikuwa tumemwahidi kama jamii. Uhuru aliporuka tukakataa kufuata Uhuru, tukaamua tutimize ahadi kwa sababu sisi ni wangwana. Kwa hivyo katika Jamhuri ya Kenya kama kuna watu wangwana ni sisi. Na ndio uliona Rais William Ruto amekuja pale kuniharibia jina kwa sababu anaona tukishikana tutafaulu. Huyu mtu ni mkabila, siku nilimsaidia hakusema mimi ni mkabila. Sana anaona mimi nataka kusaidiana na watu ya Mulembe, anasema mimi ni mkabila. Msikubali hiyo. Hiyo ni uchochezi na porojo na uongo. Mimi naambia nyinyi muungane. Na muko na bahati, muko na viongozi wanaweza unganisha nyinyi. Eugene Wamalwa ako pale, Malala ako pale, Natembeya ako pale. Muungane, mkuje tuketi na watu ya mlima. Numbers yenu iko sawa. Hata sioni pahali ingine mnatakiwa kwenda kutafuta marafiki. The natural partner of the Westerners is a mountain.
Because your numbers and ours put together, it's over. It's over. There is nothing to discuss. So mkuje tufanye kazi pamoja na mfuate vile kijana Wamalwa alifanya, marehemu alikuja mlima mkafaulu. Mkija mlima tusaidiane, tuheshimiane, tukuwe waungwana. The Mulembe Nation will flourish. Mtakuwa jamii ya kuheshimiwa Kenya, mtakuwa jamii ya kupata maendeleo, mtakuwa jamii ya kupata nafasi ya uongozi, na mtajivunia uongozi ambaye italetwa na numbers yenu ambaye iko juu sana. Tena mumesoma vizuri sana. Kama kuna watu wamekula vitabu sawa sawa katika hii Jamhuri ya Kenya ni watu ya Mulembe. You guys are educated. You have professors, you have doctors, you have professionals, you have very competent people. The only thing you need is a formula. And the formula is simple. Be united and talk to the right friends. And the most wale marafiki ambaye formula ni rahisi sana kufaulu mkiwa na hawa ni watu ya Mlima Kenya. And we are waiting for you. Our arms are open. We want to support you. We want to work together. We want to form the government together. We want to develop this country together. Ndio tuweze kufaulu.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza nasi katika stesheni zinazovuma maeneo ya magharibi mwa Kenya kutoka Royal Media Services, Mulembe FM, Sulwe FM na Vuka FM. Labda parting shot yako kwa dakika moja, unasemaje kwa ujumla?
Vile nimesema, the ball is in your court as a region. The formula is simple. It's twofold. A united Western Kenya and partnering with the right friends. Hiyo tu, mambo mawili tu. Mimi hakuna kitu kingine naweza ambia watu ya Mulembe. Muungane. Be united as a region and don't shy away. Ati mkiambiwa na ukabila vile sisi tunaambiwa tukishikana. Si, mimi nikisema watu waungane, oh ukabila hii mtu ni mkabila, msiogope. Mungu aliumba kila watu na lugha yao, na Mungu alikuwa na a good reason. God had a reason why people have different languages and different traditions. Muungane kama jamii, muunganishe watu wenu. Once you do that, partner with good people, watu wako na integrity, watu wako na honesty, people who have a proven track record of honoring promises. Sisi watu ya mlima tulipatia William Ruto a promise. We'll elect him to be president, and we did. Akafika, akaturuka. Tumewachana na yeye kabisa forever. Hiyo tumetoka hapo. We are available for new friends. Na wale tunaona for now a good friend that tunaona tukishikana tutafaulu ni watu ya Mulembe Nation. So nyinyi mwende muunganishe watu wenu. But in the process muitishe haki yenu ile mliahidiwa. Msikae tu ati mnangoja sisi. In the meantime, hii 2 years muitishe haki yenu. Then tuungane, tuunde serikali pamoja. We develop Western Kenya, we develop the rest of the country, and we get the dignity of the Mulembe Nation to be restored. Na muheshimike. Msikuje watu tu ya kuangaliwa tu ya kutumika vibaya. Sisi kama mlima tumetumiwa vibaya and we are very unhappy about it. And we are going to correct the situation. Nobody again will misuse us. Tumekuwa misused vibaya sana. Tumetumika vibaya sana and our people are very bitter. But we will correct the situation so that nobody can misuse us. Na nyinyi nataka mtafute heshima yenu. Na heshima yenu ni kuungana, kuja kwa meza, kutafuta marafiki, tutembee pamoja.
Mheshimiwa, labda for the sake of national unity and reconciliation, what would you say?
Let all Kenyans be united. And being united is not singing praise worship to President William Ruto. Najua yeye anasema watu wote wakisema ni yeye ndio Kenya is united, and that is not true. To be united is that we have no fight with Mulembe Nation. So hatuna ugomvi na nyinyi. Hatuna ugomvi na watu ya Jaluo, ya Luo Nation. We are not fighting. Watu wafanye biashara, watu waoane, watu wazaane, kila mtu atembee anywhere in Kenya. That is the Kenya that we want.
Kidogo mheshimiwa, ulisema utafunga mlima kabisa mpaka hata timu zingine watakosa agents, watakosa watu wa kusimamia kura.
No, sikusema ule nilisema ni rais, nisema yeye unajua alikuwa pale.
Okay.
Yeye tumefungia yeye because amekuwa dishonest, ametutumia vibaya na kwanza ile kitu imekasirisha watu ya mlima sana. Ni siku ameenda ametafuta hii kijana ya Webuye anaitwa Dan Wanyama. Amemwambia ati atangaze ati wataunganisha jamii zote kutenga watu ya mlima. Hiyo kitu
Si mheshimiwa Daniel alisema, ni mheshimiwa rais.
ni yeye anamwambia, si unajua hii rais tunamjua.
Yeye huwa anaambia wabunge sema hii na hii.
Dan hana msemo, anaambia sema hii, hiyo ni maongeo ya rais, unajua sisi tunamjua. Yeye anajaribu kupanga other communities against the mountain. Hiyo kitu imekasirisha watu ya mlima sana sana, because we supported him when he needed us. It cannot be because we have a problem with him now. Anajaribu kuunganisha makabila zingine against us the way alifanya 2007, kwa sababu ni yeye alifanya 40 versus 1. We cannot allow him. Na sisi tuko na marafiki wengi sana. Hiyo kitu tulikuwa tumekasirika na yeye, lakini imetukasirisha zaidi to try to unite the rest of the country against us when we made him president. Sisi ndio tulimpatia presidency. That is the truth. He can pretend that we did not, but that is the truth. Tulimpatia the presidency on a silver platter. Amefika pale, ametugeuka, ametuumiza, ametuhangaisha, and then anajaribu kuunganisha Wakenya against us. Hiyo hatutaki hiyo maneno. And I know the people of Western cannot agree. Hiyo maneno ya Wanyama, it has nothing. Hata Eugene Wamalwa alisema hiyo maneno ya Wanyama is not the feeling of the Western people. Hiyo ni maneno ya Wanyama na ni kuambiwa ameambiwa na rais. So niseme yeye, that is why watu ya mlima wanasema hata Eugene kupata ni shida, because kama yeye anaenda kuunganisha Wakenya against us, it means ako na ubaya sana na sisi. Na sisi tulikuwa wangwana, tumempatia kura, amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amefika pale ametugeuka, akitafuta marafiki wapya anawaunganisha against us. Na sisi tunasema no, sisi we have many friends, and because our record ni mzuri ya kwamba sisi ni wangwana, ndio unaona marafiki wengi wanafanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi hatuwezi ingia kwa hiyo mtego ati tutengwe ati Kenyans wengine against us. No, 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 no.
So mheshimiwa, in short, that is our way of politics. Unasema tu sema hii na wewe unasema, because what is the worst that can happen usiposema vile umeambiwa useme?
Unajua sasa mimi hiyo ndio nilikataa. Mimi nikiambiwa sema mimi nilikataa. I'm a very principled person. Mimi ni mtu ambaye niko na msimamo. I say what is in my mind.
Alright. Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuchukua nafasi kuzungumza na Mulembe Nation kupitia redio zetu Mulembe FM, Sulwe FM na Vuka FM. Natumai wakati mwingine pia tukikuhitaji utafika ili tuangazie mingi zaidi. Wasikilizaji wetu tunasema asante sana.